Bwana Yesu asifiwe. Pendwa msaidizi wa askofu, wakuu wa majimbo mlioko, wakuu wa pili wa majimbo, wachungaji, wainjilisti, wapendwa washarika wote, na kipekee sana watoto ambao mpo mahali hapa, ninawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, nikisema Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa siku hii ya leo kukutana hapa katika usharika huu wa Msaranga Mandaka. Pamoja na mambo mengine, leo tutazindua uinjilisti wa Nuru Ya injili katika jimbo hili. Kama mlivyokwisha kusikia katika matangazo kwa vyombo mbalimbali, ni kwamba dayosisi imeandaa kwamba kwa juma hili uinjilisti ufanyike kila mahali katika maeneo ya jimbo hili la Kilimanjaro. Napenda kuwashukuru sana sana kwa jimbo na kamati nzima ya jimbo na sharika za jimbo hili kwa kupokea uinjilisti huu. Nitoe wito kwenu ninyi washarika wa jimbo hili mkaone kama ni nafasi ya upendeleo kabisa ambayo Mungu anapenda kuwapa kuwa ujumbe wa neno la Mungu uweze kuwafikia. Na ujumbe huu sio mwingine bali ni ujumbe unaosema maisha ya ushindi katika Yesu Kristo. Maisha ya ushindi katika Yesu Kristo. Ni nani asingetamani kwamba tunapoishi hapa duniani, kwa kuwa kuna vita na mapambano ya kila aina, ni nani asingetamani, nani hatamani kwamba aishi maisha ya ushindi? Ujumbe wa mwaka huu unapenda kutuambia kwamba ndani ya Yesu Kristo tunao ushindi. Ndani ya Yesu Kristo kuna kushinda na zaidi ya kushinda. Mungu akawatumie wajumbe wote watakaokwenda kupeleka injili hii. Roho Mtakatifu akawajaze ili wapeleke injili hii kwa nguvu, wapeleke injili hii ikapate kusikika masikioni mwa watu, ikafungue macho ya kiroho na masikio ya kiroho, watu wakombolewa. Leo katika ibada hii vile vile atastaafishwa kwa heshima mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Michael Kimati. Sisi tunaungana na yeye na familia yake, tunaungana na washarika wote kumshukuru Mungu kwa ajili yako mwinjilisti. Mungu amekuongoza, Mungu alikuita akakuita katika huduma hii takatifu. Umeifanya kwa unyenyekevu, kwa bidii, lakini pia umefanya kwa pamoja na machungu mengi na magumu mengi. Leo hii Bwana amekupa kibali cha kusema umefanya vyema mtumishi wangu, na leo unastahili kustaafishwa kwa heshima. Tunakupongeza, tunapongeza mke wako vile vile Mama Kimati na watoto wote wa mwinjilisti kwa jinsi mlivyobeba huduma hii bila kuliaibisha jina la Bwana. Mungu awabariki sana. Usharika huwa Msaranga Mandaka na uongozi wa mchungaji Laiza pamoja na baraza lake, hakika hakika mnafanya kazi njema sana, na kazi hizi tunaziona, tunazishuhudia. Niwapongeze mno kwa wazo hilo la kuwa na nyumba ya watoto, kwa kuona wakati ule changamoto iliyokuwepo, Akasema kwa kutii neno la Bwana, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie. Akasema watoto hawa wanastahili mahali pa kuabudia kwa utukufu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa mchungaji Fadhili Judika Kiwera, katibu wa idara ya elimu ya Kikristo ya KKKT Dayosisi ya Kaskazini, lakini kwa nafasi yangu pia ni mratibu wa mikutano ya Nuru Ya injili na Pentekoste katika jimbo na katika dayosisi yetu ambayo iko chini, mikutano hiyo iko chini ya halmashauri ya misioni na uinjilisti ambaye mwenyekiti wake ni mheshimiwa msaidizi wa askofu. Nuru Ya injili hufanyika kila mwaka mwezi Novemba katika jimbo ambalo linateuliwa kuwa mwenyeji, na tunayo majimbo matano ambayo hupokezana mikutano hii ya Nuru Ya injili kila mwaka. Mwaka huu 2024 mwenyeji ni jimbo la Kilimanjaro Kati ambalo lina sharika 39 na mitaa 110. Kwa mwaka huu tuna wahubiri 191 ambao wametumwa kwenda katika sharika hizo 39 watakaohudumia katika vituo 110 ambavyo vimepangwa katika sharika zote za jimbo. Na katika vituo karibu vyote watakwenda wahubiri wawili wawili, ni baadhi ya vituo tu watakuwa na mhubiri mmoja. Mikutano na semina pamoja na uinjilisti vitafanyika kwa siku 8 kuanzia Jumapili ya kesho tarehe 10 hadi Jumapili ya tarehe 17. Na kama ambavyo mmeona, uzinduzi umefanyika leo pamoja na utume katika usharika wa Msaranga Mandaka ambao umefanywa na Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Dr. Fredrick Onaeli Shoo. Niseme ni mikutano ambayo imekuwa ya baraka kila inapofanyika katika majimbo yetu, katika sharika, mitaa na kwa Wakristo mmoja mmoja, maana wanatembelewa kwa uinjilisti nyumbani, kufundishwa neno la Mungu, kupata maombi na maombezi, ushauri na utunzaji kichungaji na mengi ambayo yanafanyika kulingana na programu hizi.
Ninaitwa mchungaji Nelson Yona Mbuya. Namshukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kutumika tena katika kipindi hiki na hasa katika mpango huu wa kueneza Injili ambapo dayosisi yetu imetenga walao siku 8 kwa mwaka huu tuweze kufika katika jimbo la Kati ambapo tutatunza neno la Mungu kwa njia ya semina, lakini pia ni tutapata nafasi ya kukaa faragha na Mungu kwa maombi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, uzinduzi tumeupokea kwa furaha na kimsingi tuko tayari, maana wajibu huu mwenye kutupa nguvu na nafasi ya kutumika ni Mungu. Tuko tayari kwa ajili ya Mungu kwenda kutumika.
Jina ni mchungaji Elizabeth Kwai Masue, ni mchungaji kiongozi usharika wa Betheli Msufini. Tumejipanga vizuri kupeleka Nuru Ya injili katika sharika zetu. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya ufunguzi ambayo imefana sana na Mungu ametujalia tumefanya uzinduzi mzuri, na katika sharika zetu tumejiandaa vizuri sana kuwapokea wageni. Kwanza tutakuwa na uinjilisti wa nyumba kwa nyumba katika nyumba zetu za sharika, lakini pia tutakuwa na mkutano kila siku saa 9 alasiri mpaka saa 12 jioni, na wahubiri wetu wameandaliwa vizuri kwa somo lile ambalo lilikuwa la ufunguzi katika ibada ya siku ya leo.
Na unawaambiaje sasa waumini na hata wasio waumini kutumia fursa hii ambayo inatokea mara moja kwa mwaka kuwa karibu na Kristo?
Nataka kuambia waumini wote karibuni sana kwenye semina na mikutano iliyokwisha kuandaliwa na dayosisi yetu ya Kaskazini katika jimbo letu la Kilimanjaro Kati, kwani katika semina hizi tutapokea nguvu mpya kwa ajili ya kuendelea kumtangaza Kristo katika maisha yetu na kuendelea kuwa mashahidi waaminifu kwa ajili ya jina la Yesu Kristo.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninaitwa mchungaji James Eliezer Sambo. Tumepokea kwa furaha kubwa sana uzinduzi huu. Mimi ni miongoni mwa wahubiri ambao Tunakwenda kupeleka injili hii ya Nuru Ya injili ambayo Mheshimiwa Baba Askofu ametutuma kama wahubiri. Kwa hiyo tumeipokea kwa furaha na tumeipokea kwa nguvu kubwa sana ambayo Baba Askofu ametutuma katika utume huu.